Karibu sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Potifa. Mimi wa kuitwa Mr. Elnai Simulizi, niko hapa kukusimulia. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushe sehemu ya 4 tulipoishia. Ni pale ambapo Potifa alikuwa ameenda moja ya pabu kubwa tu, ni kwa ajili ya kwenda kupata moja baridi moja moto. Lakini baada ya kufika pale alifukuzwa na kutolewa nje akiwa anaaminika kwamba si mtu mwenye nacho, na walikuwa wanaruhusiwa watu wenye nacho kuweza kuingia mule ndani. Potifa alijiuliza kwamba mbona mimi pesa ninayo tu na nimezuiliwa kuingia nje, nimefukuzwa. Mara ghafla alishuhudia baadhi ya watu ambao alikuwa akiwatafuta kwa muda mrefu, na tena watu ambao walikuwa wanawahisi vibaya, wao walikuwa wanaingia ndani tu. Baadaye akiwa yupo nje amesikilizia, alikuja kumuona mtu ambaye ni rafiki yake wa karibu, na huyo hakuwa ni mwingine bali alikuwa Mike. Na hapo ndipo Potifa alipoanza kujiuliza kwamba ina maana Mike naye ni mtu maalumu, mbona yeye hajafukuzwa? Au mimi nina sura mbaya sana eh? Alijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu. Na hapo kijana Potifa aliamua kuondoka, na huku akiwa hana hata wasiwasi na rafiki yake huyo kuitwa Mike. Ndiyo, na hapo ndipo tulipoweza kuishia sehemu ya 4. Sasa katika hii sehemu ya 5 pengine inaweza ikawa ndio mwisho ama bado kidogo, lakini kuna hatihati ya kuimaliza hii simulizi. Embu tuongozane na mimi mpaka tutakapofikia tamati katika hii simulizi. Lakini kama bado hauja subscribe, subscribe sasa hivi. Bonyeza alama kengele sasa hivi ili kila napotoa kazi zinakufikia katika simu yako, tablet yako, kompyuta yako na chombo chochote unachokitumia, kwa sababu itakuja notification katika simu yako kwamba huyu bwana wa kuitwa Mr. Elnai ameachia tayari kazi. Unakuja, tunaungana, tunasikilizana. Embu tuendelee, tusizungumze mambo mengi, tuendelee. Ilikuwaje kwa Mike na ilikuwaje kwa Potifa? Karibu. Basi bwana, siku hiyo Potifa alidhurura sana mitaani, na baada ya kuwa amerudi mafichoni kwake kupitia njia ile ile ambayo huwaga anaingilia kila siku. Siku hiyo Mike alichelewa mno kurudi, alafu alirudi akiwa amelewa. Potifa siku hiyo wala hakumuuliza. Siku ikapita. Asubuhi Sofia aliandaa kifungua kinywa na kuwaita Potifa pamoja na Mike waje kunywa. Kipindi hicho Sofia alikuwa ni mtu wa ndani tu, hakuwahi kutoka nje. Yaani kutoka kwake nje ilikuwa mwiko. Na hiyo ilitokana na jinsi ambavyo alivyokuwa anatafutwa mtaani kwa makosa mbalimbali, likiwemo la kuwa meneja wa kiwanda. Mike. Mike. Na mkaka. Jana kuna pabu moja hivi nilikuona ukiwa unaingia maeneo yale. Vipi we haukufukuzwa? Manake mimi niliingia nikatimuliwa. Wakiwa wapo katika kupiga unywaji, Potifa aliuliza. Mike baada ya kuulizwa alionekana kushtuka mno kusikia alionekana mitaa ile. Baada ya hapo alijichekesha kiunafiki tu. Brother Poti, mbona pale mimi naendaga mara kwa mara tu na mara nyingi tu naenda kunywa. Sema ndo hivyo bwana, kama hawajakuzoea pale wanakutimua, manake huaga kuna wakubwa wakubwa tu wanakuja pale katika ile pabu. Bwana. Mike alitoa maelezo hayo, Lakini kwa namna alivyokuwa anazungumza ilionyesha kabisa kwamba yale maelezo alikuwa anabuni toka kichwani. Na kitu hicho kwa Potifa wala kikumshtua. Lakini binti Sofia yeye alimuona Mike anavyojibu kwa kujingatangata tu. Basi bwana, stori zikawa zimeendelea. Ilipofika mchana, Mike akawa ameondoka kwenda kukagua baadhi ya biashara ambazo yeye ndo alikuwa anazisimamia. Japokuwa zilikuwa ni biashara za Potifa, lakini mtu aliyekuwa anajulikana kama ni zake alikuwa ni Mike.
Alafu kaka Potifa, yaani unamwamini sana Mike eh?
Baada ya Mike kuondoka, Sofia alianza kumuuliza Potifa maswali ya hapa na pale. Yes, Mike ni mtu poa sana. Hata wewe inatakiwa umwamini tu.
Mimi namwamini kwa kuwa hata sio ndugu yangu. Lakini nakuomba punguza sana kumwamini bro. Sisi ni binadamu, tumeumbiwa tamaa. Unafikiria yeye anafurahia labda kwa jinsi unavyomtumatuma? Na ukiangalia biashara zako zote ziko mikononi mwake. Na yeye ndio anajulikana kama mwenye pesa hizo.
Sofia, usiwe hivyo basi. Sawa eh? Yaani wala hata usije kushtuka kwa hicho kitu. Mbona kama umemwazia makubwa sana mwenzako hivyo? Mike hawezi kufanya upuuzi kama huo. Mimi ndo namjua vizuri. Alimtetea Mike. Baada ya hapo Potifa pamoja na Sofia walianza kupiga stori nyingine za hapa na pale. Walipochoka stori zile, walianza kucheza karata. Masaa yalisogea na hatimaye ilifika majira jioni. Mike bado alikuwa hajarudi, usiku pia ulikuwa umeingia. Chakula cha usiku kilipikwa na huku Mike akiwa hajarudi. Masaa yalizidi kusogea na ilikuja kufika majira saa 5 za usiku. Sofia aliamua kabisa kwenda kulala baada ya kujikuta kaanza kusinzia. Muda huo Mike bado alikuwa hajarudi na simu yake ilikuwa haipatikani. Potifa naye aliamua kuingia chumbani kwenda kujilaza. Lakini siku hiyo alijikuta nywele zake zimemsisimka mno na ilikuwa si kawaida. Potifa aliendelea kutulia kitandani na huku akiwa anawaza na kuchezea simu yake. Ilipofika majira saa 6 kuelekea saa 7 za usiku, Potifa alianza kusikia michakato pamoja na vishindo vya watu. Na kwa namna vishindo vilivyokuwa vinasikika ilionyesha kwamba sio mtu mmoja kaingia ndani. Potifa kwanza aliamka na kutoka kule chumbani kwake ili aone ni kitu gani kinatoa kishindo. Potifa akiwa anatoka kutoka chumbani na kabla hajatoa kichwa chake alisikia sauti za watu sebuleni. Kwanza ilibidi Potifa chungulie kwenye kitobo cha mlango. La haula! Mapigo ya moyo yalianza kumwenda mbio baada ya Potifa kuona watu zaidi ya 15 wapo mule ndani, na huko kila mtu akiwa ameshikilia silaha nzito. Na Potifa alipotazama sura, miongoni mwa sura zile zilikuwa sio ngeni kwake, maanake zilikuwa ni zile sura alizoziona zinafanya mauaji kipindi cha nyuma. Oh, mafala hawa wamepajuaje hapa? Alianza kujiuliza Potifa, lakini bado hakupata majibu. Wale majambazi walioingia kule ndani walianza kabisa kusaka chumba kimoja baada ya kingine. Potifa kitu alichokifanya, alichukua simu na kumtumia ujumbe Sofia kule chumbani kwake kwamba inabidi akae mkao wa kukimbia maana kishanuka. Lakini Sofia alionekana na koroma kabisa chumbani kwake. Hata ule ujumbe ulivyokuwa unaingia wala hakuona. Sasa wakati wale majambazi wanazidi kuzunguka huku na kule kusaka kila chumba, Potifa alichomoa haraka haraka mpaka kwenye chumba cha Sofia. Sofia, Sofia, amka, amka, kuna majambazi humo ndani. Amka, amka.
Oh, kimya kimya aliamshwa. Binti Sofia baada ya kusikia kwamba kuna majambazi alibaki akitetemeka mwili. Yaani asielewe ni kitu gani kinatokea. Sikiliza Sofia. Hawa watu inaonekana wameingilia mlango wa huku madukani. Sasa sisi tunatokea upande wa pili. Na tunatoka kwa spidi, tunapitia mlango wetu wa siri, umeelewa? Kwa hiyo kuwa imara. Maana kwa silaha walizonazo, tukibaki humu ndani tukakamatwa, asiye tumekwisha. Ni kweli Sofia aliamua kuvaa suruali kabisa kwa ajili ya kukimbia, manake ilikuwa haina namna. Potifa kwa amechungulia mazingira, aliona bado anazidi kukagua chumba kwa chumba. Muda huo majambazi wengine walikuwa wametulia pale dining. Oh, wanaita dining room. Na wengine walikuwa wamesimama katika makorido. Potifa pamoja na binti Sofia walitoka nduki. Pale sebuleni walipita kama upepo. Bahati mbaya walionekana wakiwa wanakimbia. Ilikuwa ni mfukuzano wa kurushiana risasi. Potifa naye alikuwa na bastola yake ndogo. Potifa pamoja na binti Sofia walienda kutokeza katika pagara ambalo huaga wanaingilia, lakini walivyokuwa wanatoka tu waliwekwa chini ya ulinzi, na kumbe huko nako kulikuwa kuna watu wameweka ulinzi. Yaani inaonekana wale majambazi walikuwa wana taarifa zote kuhusu eneo lile. Ase Potifa hakukubali kuwekwa chini ya ulinzi na magaidi wale. Alipambana kadri awezavyo. Baada ya kuona risasi za kutosha zimeanza kumkosa kosa, Potifa na Sofia walianza kukimbia tena, lakini bahati mbaya Sofia alipigwa risasi ya mbavu. Potifa naye alipigwa risasi ya mguu. Lakini wawili hao walifanikiwa kuwapotea majambazi wale baada ya kujificha katika mtaro wa maji machafu. Masaa yalisogea na ilipofika majira asubuhi, manake nyakati zote za vita ilikuwa ni usiku, na huko muda huo hali ya Sofia ikiwa ni mbaya mno. Potifa alimkokota Sofia mpaka kwenye moja ya jumba bovu. Japokuwa Potifa naye alikuwa kapigwa risasi ya mguu, lakini alikuwa anajikaza kiume. Alichukua simu ili ampigie Mike ili kusudi aje kuwapatia msaada. Lo.
Bro, nimekwambia usimwamini sana Mike. Hata hivyo simu achana nayo. Ninachokusisitiza usimwamini Mike tena.
Kwa tabu na huku akiwa anakohoa damu, Sofia alizungumza. Baada ya hapo pumzi zake zilionekana kama zinakata taratibu taratibu. Potifa akiwa anajionea mikononi mwake Sofia akiwa anapoteza maisha. Alikuwa anaona kama masiara vile. Alijaribu kumtikisa Sofia, lakini ndio hivyo. Sofia alikuwa ameaga dunia. Machungu pamoja na hasira vilikuwa ndani ya moyo wa Potifa. Ilibakia kidogo moyo wake upasuke kwa hasira. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sivyo kawaida. Potifa alishika simu yake. Alitaka amini maneno ya Sofia kwamba Mike sio mtu mzuri, anamgeuka na kumsaliti, lakini kwa namna alivyokuwa anaishi na Mike aliona bado haiwezi kuwa kweli. Mike akawa ni mtu mbaya kwake, haiwezekani. Ndipo Potifa alipopiga simu, na kweli simu ya Mike iliita na kisha kupokelewa. Potifa alitoa maelezo na kutaja sehemu aliyopo ili kijana Mike aje atoe msaada. Akiwa ametulia pale kama nusu saa Potifa, baada ya Potifa kuona mguu wake unavuja damu sana na kuuma mno, ilibidi atoke pale na kwenda kutafuta hata kitambaa ambacho anaweza kufunga ule mguu wake. Sasa kitendo cha kutoka kwenye lile pagara kuzunguka upande wa pili, Potifa aliona kuna gari kama mbili zimefika maeneo yale na majambazi kama 10 walishuka na kuzama katika ile pagara. Potifa alitulia kwa upande wa nje na kujibana, na huku akiwa anajibana kabisa pumzi zisiweze kutoka kwa nje.
Lakini akiwa ametulia aliona kabisa anakamatwa, maana wale majambazi walianza kukagua sehemu zote. Potifa ilibidi aanze kukimbia. Na tena kwa kujikaza, lakini kwa bahati mbaya alionekana alivyokuwa anakimbia. Mfukuzano ulianza mitaani na huku Potifa akiwa anajikaza, maana mguu mmoja ulikuwa na risasi. Potifa alinusurika na kuacha kufukuzwa baada ya kukimbilia sokoni, sehemu kulikokuwa kuna umati wa watu. Na bila hata kuogopa, Potifa alienda kuingia katika duka la mtu pale sokoni. Na alipitiliza mpaka kaunta ambapo huko muuzaji ndipo anakaa. Potifa alikuwa na hema isivyo kawaida. Mguu wake muda huo ulikufa ganzi pale pale. Baba mwenye duka alikuwa haelewi yale maajabu. Kwanza kuhisi Potifa huenda ni msukule ukiwa umetumwa, pengine na majirani zake au familia ambao walikuwa wanakaribiana kabisa maduka. Manake mfumo aliokuwa ameingia nao Potifa ulikuwa ni mfumo ambao sio kawaida wala sio kuelezea.
Huyu Mr. Kanzu atakuwa kaanza kunitafuta tena. Huu sio msukule wake kweli huu?
Baba mwenye lile duka alikuwa amesimama na huku ameshika kiuno akijiongelesha kwa sauti, na Potifa alikuwa anasikia. Baba, samahani, mimi sio msukule, mimi ni Potifa, nafukuzwa na majambazi. Tafadhali baba, nakuomba nisaidie. Mwili mzima wa Potifa ulikuwa ukitetemeka na alijitetea na kuomba msaada kwa yule baba. Yaani hapo ni kama ndo alijipalilia makaa ya moto. Baada ya Potifa kusema nafukuzwa na majambazi, baba yule alijua kabisa huenda Potifa naye ni jambazi.
Jamani, mwizi, mwizi!
Baba yule pasipo kumuonea huruma Potifa alipiga kelele za kuita mwizi. Baba, baba, mimi sio mwizi jamani. Mimi sio mwizi baba, nimepigwa risasi. Potifa alijikuta maneno yanamtoka, lakini yule mzee alikuwa haelewi kitu. Na yule mzee alikuwa na machungu kwa sababu ni mwezi mmoja tu nyuma alikuwa katoka kuibiwa pale dukani, na tena vitu karibia vyote vilikuwa vimeibiwa dukani. Kwa hiyo baada ya Potifa kujichanganya, alijua ndo wale wale wanamchora. Potifa alikuwa anajingatangata midomo kutoa maelezo. Mara vijana kama watatu walizama mule dukani na kumchomoa kutoka nje. Aise, siku hiyo Potifa alikiona kifo kipo mbele ya macho yake. Yaani alipigwa kipigo cha dunia nzima. Kila aina ya silaha ilimdondokea, pengine na kuponda mwili wake Potifa. Watu walikuwa wamechachamaa kweli kweli. Walikuwa hawaelewi lolote kuhusiana na kwamba huyo sio jambazi wala mwizi. Potifa alikata moto na kuzimia pale pale. Kila mtu alijua Potifa kafariki. Askari walifika eneo la tukio, lakini walikuwa wamekwisha kuchelewa. Watu walikuwa wametawanyika, kila mtu kivyake. Mwili wa Potifa ulibebwa na askari mpaka hospitalini, lakini bahati nzuri askari waliofika eneo lile walikuwa ni askari kutoka kituo kingine. Sio kile kituo cha kina Afande Muro, ni kituo kingine kabisa. Potifa baada ya kufikishwa hospitali, madaktari waligundua kwamba kijana yule alikuwa bado hajafa. Na hapo ndipo matibabu ya kina yalipoanza kwa Potifa. Msikilizaji, embu nikupeleke upande wa pili. Maiti ya binti Sofia ilizikwa na serikali baada ya ndugu kukosekana. Hata Mike hakujitokeza kabisa kwenda kuchukua mwili wa Sofia mochwari. Kijana Mike alionekana ni mtu anayeponda raha kweli kweli. Yaani kila sehemu, kila kumbi za starehe, na huku pesa kwake zikiwa sio tatizo. Wiki moja ilipita kwa huku kwa Potifa, na hatimaye fahamu zikaanza kumrejea. Na huku akiwa amepigwa bandage kila kona mwili wake, Potifa alikuwa anajisikia maumivu yasiyo kawaida.
Sio huko, sio kule, katika mwili wake alikuwa anajisikia hovyo hovyo. Basi zilipita siku nyingine kama tatu hivi, na huko Potifa akiwa anapata matibabu pale hospitali. Matibabu ya Potifa alikuwa ni ya kusuasua, na hiyo ni kutokana kwamba hakuna pesa yoyote ambayo alikuwa anaitoa. Na askari tangia wampeleke pale hospitali walikuwa hawajarudi tena kumwangalia. Potifa alikuwa haishiwi mawazo kichwani kwake. Kila alipokumbuka kwamba Sofia alifariki alikuwa haachi kabisa kutoa machozi. Bado alikuwa amini kama rafiki yake na ndugu yake wa karibu wa pekee aitwaye kijana Mike ndo kamfanyia usaliti mkubwa kiasi hicho. Yaani Potifa hiyo ilikuwa haimuingia akilini hata kidogo. Alikuwa akijiuliza lakini bado hapati majawabu. Sasa akiwa pale hospitali aliazima simu ya nesi, na kwa kuwa bahati nzuri namba ya Mike ilikuwa ipo kichwani, aliandika namba ile. Alipomaliza kuiandika namba alimpigia Mike. Ni kweli simu iliita na ilipokelewa na Mike mwenyewe. Halo.
Habari?
Salama ndugu yangu. Mimi niko hapa hospitali ya rufaa, hali yangu sio nzuri kabisa hata kidogo. Baada tu ya kushambuliwa. Naomba ufanye mpango wa kuja na ulete pesa za matibabu basi kaka. Manake hata matibabu yenyewe sipewi ipasavyo kisa malipo kaka. Muda huo wakati ambapo Potifa alikuwa anazungumza na Mike. Mike kwa muda huo huo yeye alikuwa na demo Piskali eneo la maficho, ambapo ndo likopo maeneo ya kujidai kwa Potifa. Yaani Potifa yupo hospitali kalazwa, rafiki yake aliyekuwa na muamini kwelikweli yupo na mwanamke piskali kwelikweli, wale mabinti ambao unawanunua kwa gharama, na tena amempeleka katika nyumba ya Potifa ile mafichoni mule mule ndani kupitia chini ya handaki. Lo. Sasa Mike baada ya kuambua vile, jasho jembamba lilianza kumtoka na huku akiwa kabisa kapata na hasira. Kijana Mike alinyanyua simu na kupiga mahali, na huku akiwa anazungumza kwa kufoka kweli kweli.
Mr. Deo, huu ni uzembe gani ndugu yangu? Eh? Mimi nishawaambia Potifa ni hatari jamani. Yaani yuko hewani tena. Yaani ni waya. Na tena waya wa umeme jamani, mkimkosa jamani. Eh? Ni hatari Potifa. Asi habari zetu zitakuwa mbaya sana. Vijana wako walisema kwamba wamethibitisha kwamba jamaa ameshafariki. Muda huu Potifa katoka kunipigia simu, kalazwa hospitali ya rufaa. Wewe unafikiria akipona Potifa na akijua kwamba mimi ndo nimefanya hivi, nimemgeuka, nimemsaliti, itakuwaje ndugu zangu? Eh? Deo, kwa nini unakuwa hivi na vijana wako bwana Deo? Ah. Ase bwana de. Ah.
Mike alikuwa anaongea kwa hasira mpaka mate alikuwa anamtoka. Mike na tajiri Deo waliongea mambo mengi sana kwenye simu na kuna mipango aliipanga, na huku Deo akimthibitishia Mike kwamba asiwe na wasiwasi. Masaa nayo alizidi kusogea. Huku upande wa hospitali Potifa akiwa anamsubiria Mike aje alete pesa pamoja na mazagazaga mengine. Yani akilini mwake Potifa alikuwa kabisa haamini kwamba Mike ni msaliti kwake, halikumuingia akilini. Na hatimaye ilifika majira saa 2 za usiku, na huku Mike akiwa bado hajafika pale hospitali, Potifa akiwa yupo katika chumba ambacho alikuwa amelazwa, mara nesi akawa amekuja mbio mbio, na huku akiwa akashikilia simu mkononi.
Kaka, Kaka, ongea na mtu wako huyu hapa. Ongea na mtu wako huyu hapa. Huyu hapa.
Nesi yule aliongea na huku akiwa amemkabidhi simu Potifa. Potifa baada ya kuanza kuzungumza aligundua kwamba yule ni rafiki yake wa kuitwa Mike.
Oya kaka Potifa.
Eh,
Samahani ndugu yangu kwa kuchelewa. Si bado upo hapo hospitali ya rufaa?
Ilikuwa ni sauti ya Mike akiuliza hivyo. Basi Potifa moyo wake ulikuwa umefurahi, alijibu ndio, akiwa naamini kwamba Mike anakuja kumsaidia. Lakini Potifa akiwa kaweka simu katika sikio lake, alisikia sauti kwa mbali ambayo ilionekana ni sauti ikiwa inamnong'oneza Mike kwa pembeni. Hebu muulize yupo wodi namba ngapi, ili tukifika tu iwe rahisi kwetu. Na hiyo ilikuwa ni sauti ambayo Potifa alisikia kwa mbali mno, ikiwa ni sauti ya mtu wa pembeni pembeni kidogo ya Mike.
Samahani brother Potifa, kwani hapo hospitali upo wodi namba ngapi ili nikija iwe rahisi?
Mike alimuuliza kweli. Mpaka hapo Potifa alijua kwamba huo ni mchezo unachezwa, na alikuwa amegundua tayari kwamba Mike ni msaliti. Kwanza Potifa alivuta mashuka kwa hasira pale hospitali nusura ya achane. Mike, mimi sijui ni wodi namba ngapi. Ukifika utauliza madaktari tu kwamba mgonjwa aliyejeruhiwa yupo wodi namba ngapi. Dakika zile zile Potifa alikusanya dawa ambazo alikuwa kawekewa katika draw ili awe anazimeza. Alizitia kwenye boksi ambalo lilikuwepo mule ndani. Kwa kujikongoja hivyo hivyo Potifa alitoka mpaka nje. Mdogo mdogo Potifa alianza kutembea kulitafuta geti, maana aliona akiendelea kubaki pale hospitali basi awamu hii hatakuwa na bahati tena kusalia. Potifa baada ya kufika getini alitoka kwa kujikaza kama sio mgonjwa hivi, ili mlinzi asije kumshtukia kwamba anatoroka. Baada ya Potifa kutoka pale getini, akiwa kafika umbali wa mita kama 20 hivi, alipogeuza macho nyuma, aliona kuna gari ikiwa inaingia pale hospitali. Moja kwa moja alijua ni wale wale majamaa. Potifa baada ya kutoka pale hospitali kwa usiku ule, safari yake ilienda mpaka kwenye pagara ambapo kulikuwa kuna mlango wa siri ili kuingia kwenye yale maficho yake. Bila hata hofu, Potifa akiwa na boksi lake la dawa alizama kule ndani. Akiwa makini mno, aliingia mpaka ndani kule kweli. Bahati nzuri, muda huo Mike alikuwa hayupo, na siku hiyo Mike naye alikuwa kaenda hospitali ili kwenda kuhakikisha wamui Potifa chomoki wanammaliza. Lo, aisee, rafiki wa karibu, mbaya wako yu pembeni yako. Potifa anasalitiwa na mtu ambaye ni mtu aliyemwamini kupita maelezo, Mike. Kikulacho kinguoni mwako. Pale pale kwenye maficho kuna milango ya siri ambayo hata Mike alikuwa hajawahi kuambiwa na Potifa, na ilikuwa ni siri ya Potifa tu. Baada ya Potifa kufika mule ndani, alizama chumbani ambako alikuwa analala kipindi hajashtukiwa. Baada ya kuzama kule chumbani, aliingia bafuni. Kuna sehemu alibonyeza, mara mlango ukawa umejitokeza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kugundua kama mule chooni kuna mlango. Potifa aliingia mule chumbani. Kilikuwa ni kichumba fulani hivi kilichojaa silaha za kutosha, na tena ni silaha nzito za vita. Potifa alikuwa na passport zaidi ya 15 zipo mule ndani, Dawa pamoja na sumu za kila aina zilikuwepo mule katika kile chumba. Yaani naweza nikasema kwamba kilikuwa ni chumba cha siri mno ambacho Potifa hakutaka mtu yoyote afahamu wala kijue. Na ndio maana hata majambazi walipovamia, Potifa hakutaka ajifiche katika kile chumba. Hakutaka kumuingiza Sofia pia mule ndani kwa sababu hakutaka hata Sofia akijue kile chumba. Kile chumba kilikuwa kina switch ya milango yote ya maficho. Yaani milango ya ile nyumba yote iliyojengwa kiaina ilikuwa inafunguliwa ile milango kwa password. Na kila kitu ambacho Mike alikuwa anajua ilikuwa ni kwamba una seti tu password mlangoni, lakini alikuwa afahamu kama kuna chumba maalum kina switch zote za milango yote ile. Da. Asiye bora ningekuja kujificha na Sofia huko. Yote yale asingemkuta mdada wa watu. Ni bora angejua siri zangu lakini asife. Mike. Mike, asiye sikuachi. Sikuachi mbwa wewe, Mike. Alo. Potifa akiwa anajilalamisha mno, akiwa kwenye chumba chake kile chenye siri. Muda huo aliingia kwenye drawer moja ambayo ilikuwepo ipo mule chumbani. Ndani ya drawer ile kulikuwa kuna nyaraka original za mali zake zote anazomiliki yeye, likiwemo jengo kubwa ambalo lilikuwa lina fremu za biashara zaidi ya 30. Na lilikuwa ni jengo ambalo lipo maeneo yale yale, yani kwa juu yake lilikuwepo lile jengo, alafu kwa chini ndio hayo maficho yake ya siri. Kwa hiyo nyaraka zake original alikuwa nazo. Lakini pia Potifa alikuwa anamiliki guest house pale mjini ambayo ilikuwa inatambulika kwamba ni mali ya Mike. Hata gari ambayo Mike alikuwa anatembelea ilikuwa ni ya Potifa. Lakini pia ndani ya drawer ile kulikuwemo na kadi ya benki ambayo Potifa alikuwa ashaitunza kitambo. Basi bwana, kijana Potifa alitulia mule chumbani akiwa anaumiza kichwa nini afanye. Kwanza kuna dawa za kupaka alikuwa nazo mule ndani. Alipaka kwenye majeraha yale na kufunga bandage upya. Kiufupi, Potifa alikuwa na zana zake zote za kijambazi. Msikilizaji, ukiwa ni usiku wa majira saa 6 kuelekea saa 7, Mike eti ndo alikuwa anarudi pale nyumbani katika nyumba ya maficho akiwa na demu wake. Ni misonyo tu ndio iliyokuwa inasikika kutoka kwa kijana yule Mike. Lakini Mike baada ya kuingia mule ndani aligundua kwamba kuna tofauti. Yaani kuna tofauti. Manake kuna milango alikuwa kafunga, aligundua kwamba imefunguliwa. Hivyo basi alianza kupiga msako mule ndani. Lakini alitafuta kila chumba alichokuwa anakijua yeye, lakini hakuna mtu. Oh, I see.
Au Potifa alifika hapo.
Mbona kama naona kama kuna hali ya utofauti. Au jamaa alikuja humo? Bwana we, na siku hiyo ikawa imepita. Palikucha mpaka asubuhi. Angalau siku hiyo Potifa alijisikia vizuri baada ya kuwa ametumia dawa zake yeye mwenyewe. Hata mwili wake alijihisi mwepesi. Majeraha yake yalianza kukauka ndani ya muda mfupi tu. Masaa yalisogea. Ilipofika mchana, baada ya Potifa kugundua kwamba Mike kaondoka, yeye ndo akawa ametoka kule chumbani. Alielekea jikoni kwenda kupika, na hiyo ni kutokana na mazagazaga yote kuwepo mule ndani. Mwanaume kwa kuwa kwake alikuwa hana hata wasiwasi, alipika madikodiko vizuri na kula. Walau hapo aliona mwili wake una nguvu kidogo. Baada ya kufanya kila kitu, Potifa aliacha kabisa mavyombo pale pale mezani. Yeye alizama kwenye kile chumba chake cha siri. Na Potifa alikuwa anajiamini kabisa kwamba kwenye chumba kile hawezi kukamatwa hata iweje.
Basi bwana, ikiwa ni majira ya jioni, Mike akiwa anarudi na mtu wake, yani demu wake. Yaani huyu jamaa kweli ni mpumbavu, yani amekwisha kujimilikisha kabisa. Kwanza, baada ya kufika dining room alishangaa kukuta vyombo viko mezani na tena vikiwa vina masalia ya chakula. Kwanza akatazamana na mpenzi wake na ndipo mapigo ya moyo yalipoanza kumwenda spidi. Aliwaza sana.
Darling, vipi humu ndani kuna majini au? Eh? Hapa mezani nani alikuwa anakula chakula? Au kuna mwanamke wako mwingine yupo humu ndani amekuja huko? So niambie tu.
Mpenzi wake na Mike akiwa ametumbua macho alikuwa anamuuliza Mike hivyo. Muda huo Mike alikuwa ameshajua mtu aliyefika pale nyumbani alikuwa ni nani. Alitulia kimya. Baby, hii sio sehemu salama tena kukaa. Manake lazima tu Potifa amefika hapa. Mike akiwa na wasiwasi alimwambia mpenzi wake huyo. Baada ya hapo yeye na mpenzi wake waliingia chumbani. Walichukua kile kinachowahusu na kuondoka. Masaa yalizidi kusogea. Majira saa 2 za usiku, timu ya magaidi kama 20 walizama pale ndani kufanya msako, na walikuwa wameambatana na Mike mwenyewe. Walisaka kila kona, yani kila sehemu hawakuona kama kuna mtu yupo mule ndani. Potifa yeye alikuwa shajua kwamba mule ndani kuna watu wameingia kumsaka. Kitu alichokifanya Potifa, alisogea kwenye switch na control milango yote ya mjengo ule. Alibonyeza na milango yote ilijifunga na kujiloki. Mike akiwa na wale magaidi alishangaa milango yote ya vyumba vyote vimefungika. Lakini pia mlango mkuu wa kutokea kule ndani ulijiloku. Hata ule mlango wa kupitia njia za maficho ambao unaenda kujitokeza kwenye lile pagara nao ulilock. Mike alijaribu kuingiza password kwa kila namna, lakini password zilikuwa hazifanyi kazi tena. Jamani, huyu atakuwa ni Potifa. Potifa huyu. Mike akiwa anatetemeka alizungumza, na alikuwa anajua kisanga cha Potifa. Sasa wale magaidi walishangaa kumwona Mike anatetemeka wakati wanazo silaha za kutosha. Magaidi wale walitumia silaha zao walizokuwa wamekuja nazo ili kuvunja milango yote, lakini wala hata mlango mmoja haukuvunjika, na risasi zao zote zilikuwa zimeishia kuvunja ile milango. Mike alikuwa kapaniki kwelikweli, na kitu alichokifanya alichukua simu ili kumpigia Mr. Deo ili kuomba msaada. Sasa Mike alishangaa simu yake haisomi network. Yaani network ilikuwa imekufa kabisa. Sasa wale magaidi wengine nao simu zao zilikuwa zikamati network. Kijana, kwani huku chini kuna mitambo ya kukata network? Eh? Mike aliulizwa, lakini muda huo alikuwa haelewi lolote. Yaani yeye alikuwa anajiwazia tu kama akikamatwa na Potifa itakuwaje. Mwanzo wale magaidi waliona kama masiara hivi. Walikuwa wana hata hofu, lakini kadri masaa yalivyozidi kusogea waligundua mambo yapo serious. Maana milango ilikuwa imegoma kabisa kufunguka. Palikucha mpaka asubuhi, na huku Mike na watu wake wakiwa hapo mule ndani wanazurura tu, wanatembea tembea, hawana pa kuelekea. Masaa yalisogea na hatimaye ilifika mpaka jioni, na huku wale magaidi wakiwa wapo wanatazamana tu, hawajui nini cha kufanya. Silaha zao, yani nikimaanisha risasi, zilikuwa zimekata kwenye sekta kuvunja milango na tena pasipo mafanikio. Mike akiwa amekaa na kundi lake na huku anajadili nini wafanye, Mara Potifa alitoka chumbani akiwa kashika bonge moja la bareta. Lilikuwa ni bunduki ambayo hata wale magaidi walikuwa wanaishia kuziona tu katika TV. Na hapo ndipo Mike haja kubwa ilianza kuchungulia, na huku mapigo ya moyo wake yakimwenda kasi. Potifa hakuongea neno lolote zaidi, alielekea jikoni kwanza. Baada ya kufika jikoni, mlango wa kuelekea jikoni aliubonyeza password zake na kisha akazama jikoni. Yaani nyumba yote kila aina ya mlango ulikuwa umefunga. Kwa hiyo Mike na wale wenzake walikuwa ukumbini. Walikuwa pale pale na walikuwa hawawezi kuingia chumba chochote kile. Walikuwa hawawezi. Potifa alipika zake madikodiko. Baada ya hapo alitoka na kwenda kukaa dining room, chumba cha msosi. Sasa ambacho kile chumba kilikuwa upande wa ukumbini walipokuwa karibu kabisa na kina Mike. Muda huo njaa kali ilikuwa inawachapa wale magaidi. Walisha kutamani chakula, na kwa jinsi Potifa alivyokuwa anakula kile chakula, kuna jamaa bwana akawa amejifanya tindo mafia kuzidi wengine. Alimvizia Potifa kwa nyuma ili amkwide. Yule jamaa alichofanywa kilifanya wenzake wabaki wakiwa wanatetemeka. Alimiminiwa risasi kama mvua. Alikata moto sekunde ile ile na mwili wake kuanza kuharibika muda ule ule. Yaani isiyo kawaida kwa ule wingi kabisa wa risasi aliyokuwa amemiminiwa. Baada ya Potifa kumaliza kula, chakula kilichobaki alimwaga na kuelekea chumbani kwake. Mike na watu wake hata jikoni walikuwa hawana uwezo wa kuingia. Basi bwana, zilipita kama siku mbili, watu walikuwa wameanza kabisa kutetemeka mili yao, na tena kwa njaa, na hapakuwa na msaada wowote. Potifa yeye alikuwa haongeleshi kitu chochote, na kitu alichokuwa anakifanya Potifa ni kujifanyia mambo yake tu. Siku hiyo Potifa akawa ametoka na kwenda mtaani kudhurula. Kwanza alipita benki na zile akaunti zake zote alizifunga. Baada hapo alianza kutumia ile kadi yake nyingine ambayo alikuwa ashaitunza kwenye draw. Giza muda huo likiwa linaanza, Potifa ndo alirudi, alikuta baadhi ya magaidi wameanza kuzimia kwa njaa. Mike naye alikuwa yupo hoi bin tavern.
Brother Poti, naomba nisamee, sitarudia ndugu yangu. Nisamee kaka.
Mike baada ya kuona kifo kipo mbele yake, alivunja ukimya, aliamua kabisa kuomba msamaha. Mike, mimi nilijua huna kosa. Yaani nilijua huna kosa labda. Yaani siku zote hizi upo kimya tu, ulishindwa kufanya hivyo. Na ukaona niangalia tu. Kwa kuwa umeomba msamaha na kuacha uende. Kama utapenda kuja kuishi na mimi ni sawa tu. Baada ya Mike kuvunja ukimya na kuomba msamaha, na hayo ndio yalikuwa majibu ya Potifa. Na kweli Potifa alifungua milango na kuacha waondoke, na huku akiwa anakokotana, maanake wengine walikuwa wanashindwa kabisa hata kutembea. Baada ya kutoka, Mike alipiga simu kuomba msaada. Ndani ya dakika ngapi Deo alituma watu wake kuja kutoa misaada. Yaani ndani ya siku mbili tu, msikilizaji, watu walikuwa wamekonda isivyo kawaida. Mike muda huo alikuwa hana hamu tena. Basi bwana, siku ilipita na huku Mike akiwa amelala katika nyumba nyingine ambayo nayo ilikuwepo ni mali ya Potifa. Yaani Mike mawazo haya kumuisha kweli kweli. Siku ilipita, Mike alipigiwa simu na Deo kwamba inatakiwa aende wajadili mambo. Basi bwana, Mike akawa amejiandaa vizuri.
ikiwa ni majira saa 5, na alitoka nje ili akachukua gari aelekee huko kwa Deo. Mike alishangaa anafika nje na kutana na watu kama wawili, na tena wadada wakiwa nazama mule ndani.
Mike, mwenye ile gari na mwenye nyumba katuambia hataki akuone hapa kwake, na pia gari lake hataki uliguse.
Na hayo yalikuwa ni maelezo ambayo Mike alipewa na wale wadada. Kwanza Mike alianza kucheka kwa dharau, maana alichokuwa naamini kwamba Potifa hawezi kuchukua mali yoyote kwa sababu hati zote miliki alikuwa shapewa na Potifa. Hivi nyie akili hamna? Kwa taarifa yenu, hili gari ni la kwangu na hii nyumba ni ya kwangu. Huyu aliyewatuma mwambieni akashtaki anakotaka yeye. Akiwa anajiamini Mike alipiga mkwara huo, aliwasukuma wale mabinti na kusogea lilipo gari kwa ajili ya kupanda. Mike, nilijua ule msamaha wa jana ulipokuwa unauomba ulikuwa unamaanisha, na kumbe ulikuwa unanichosha tu, au sio? Aliyekuambia hizi mali ni za kwako ni nani? Mike akiwa anafungua mlango wa gari, alisikia sauti kutoka getini. Ilikuwa ni sauti ya Potifa akiwa anakuja mdogo mdogo. Mike kwanza alianza kutetemeka, manake alijua kinachofuata pale ni kipondo. Mike aliacha mlango wa gari na kuanza kurudi nyuma. Mike, kabla sijakufyatua, achia ufunguo wa gari yangu hapo hapo, na nisije nikakuona kwenye mali yangu yoyote. Kwenye ile gesti nisikuone. Pia lile jengo la fremu pale maskani nisikuone unakanyaga. Manake hata wafanya biashara wote pale nishawaambia mimi ndo mmiliki halali wa lile jengo. Kwa hiyo Mike, nisikuone. Potifa alikuwa anazungumza na huku akiwa anamsogelea Mike. Kijana Mike alichokuwa anakiogopa kilikuwa ni kipigo, lakini maneno ya Potifa aliona ni kama utumbo tu, hayana msingi wowote, kwa sababu kila mtu mtaani alikuwa anajua yeye ndo mmiliki wa mali hizo zote. Basi kijana Mike aliachua upenyo, yani mwanaume alichoropoka spidi haijawahi kutokea. Yani alikuwa anakimbia kama ndo haji tena kukimbia mpaka anakufa. Sasa baada ya kufika barabarani, aliita taxi na huku akiwa na hema kwelikweli, safari yake ilienda kuisha katika jumba moja la kifahari ambalo lilikuwa limezungushiwa geti zito, na huku lile geti likiwa lina waya wa shoti za umeme kwa upande wa juu. Mike aligonga geti, alizama mule ndani na macho akiwa mbele.
Bosi, lazima ufanyiwe ukaguzi kwanza kabla ya kupita.
Oh, ilikuwa ni sauti ya njemba mmoja ambaye alikuwa na lafuzi kama akisukuma. Yule mtu alikuwa pale mlangoni, na kule ndani walikuwa wamejaa walinzi kama wanalinda mjengo wa rais hivi. Mike alikaguliwa na kisha kuzama ndani. Ilikuwa ni nyumbani kwa Mr. Deo, mtu ambaye biashara zake zote haramu zilikuwa ni sahihi kwake, na wala alikuwa kamatwi wala kubabaishwa na yoyote. Baada ya Mike kuzama ndani, alikuta watu wamekaa wametulia tuli. Kwanza Mike, mapigo ya moyo alianza kwenda kasi. Aliona mule ndani kuna waziri mkubwa ametulia, alafu kulikuwa kuna viongozi wengine wakubwa wakubwa wa kiserikali ambao mara nyingi Mike alikuwa anawaona tu katika video. Dogo, kaa chini. Oh, ilikuwa ni sauti ya Deo ikimwamuru Mike aketi chini, na kweli Mike alikaa chini kwa woga. Jamani, dogo mwenyewe ndio huyu hapa. Huyu mwenzake niliyowasimulia ndo Kirusi, na inaonekana kashaanza kabisa kuchimbua biashara zetu. Nimeamua kuwashirikisha ili tujue dogo tuna
Mkabili vipi?
Na hayo yalikuwa ni maelezo ya Deo. Baada ya hapo Mike aliulizwa kila kitu kumuhusu Potifa na alitoa ufafanuzi wote. Wakubwa wote walijadiliana na Mr. Deo na walimwahidi kwamba hilo swala awaachie wao, watalimaliza. Basi bwana, siku ilipita na huku Mike naye mwenyewe akiwa ameahidiwa kwamba swala lake la kupokonywa gari na nyumba litashughulikiwa. Ilikuwapo ni siku nyingine mpya kabisa. Vyombo vya habari vilianza kutangaza kwamba Potifa ndio mtu aliyehusika na vifo vya vijana watano waliouawa vibaya maeneo ya dampo. Na mtu aliyekuwa akatoa siri ya Potifa alikuwa ni Mike. Na pia kesi ya meneja wa kiwanda ile ya kuuawa kwake ilimdondokea Potifa kwa kile kilichosemekana yeye ndo alimtuma Sofia ambaye ndo muuaji. Yaani msikilizaji, mambo yalikuwa yamegeuka ghafla tu. Na taarifa hizo Potifa alikuwa ameziona mbashara akiwa kwenye maficho yake kule kule. Na zawadi nono ilitajwa kwa mtu yoyote atakayewezesha kupatikana kwa jambazi huyo hatari wa kuitwa Potifa. Hapa sasa ndo nilikuwa nakutaka.
Awamu hii Potifa achomoki. Sasa alikuwa anataka kujifanyia mafia. Tutaona tu.
Alikuwa ni Mike akiwa anatazama taarifa habari na mpenzi wake, alifurahia mno kwelikweli kuona taarifa ile. Potifa alikuwa yupo zake mafichoni akiwa anajiuliza nini afanye. Masaa alikuwa anasogea. Sasa ulipofika usiku, Potifa aligundua kwamba kuna watu wanakuja maeneo yale. Kwanza alianza kusikia vishindo vya mlango kuvunjwa, na ilionekana ni kitu kizito mno kinatumika. Potifa kama kawaida aliamua kujificha kwenye chumba chake cha siri, na alitulia mule ndani akiwa kabisa kajiandaa na silaha nzito endapo lolote litatokea. Msikilizaji, na kumbe walikuwa ni wanajeshi na makomando wa serikali wakiwa wametumwa. Walifanikiwa kuvunja milango na kuzama ndani kumsaka mhalifu wao. Walisaka kila sehemu ya nyumba, lakini hawakuwa na mtu. Hata milango ambayo ilikuwa haifunguki walivunja, lakini hawakuwa na mtu yoyote yule. Basi wanajeshi wengine waliondoka na wengine walibaki kuweka ulinzi ili Potifa kitia timu tu wamnase. Basi bwana, masaa yalipita. Ilifika majira kama saa 11 hivi za alfajiri, na kutokana na wale wachache waliokuwa wamebaki mule ndani waliokuwa wamejificha, Potifa aliamini kwamba wote wameondoka. Potifa, wazo ambalo lilikuwa limemjia kichwani ilikuwa ni kumsaka Mike popote alipo ili atoe maelezo vizuri sehemu anayoishi huyo Deo ni wapi. Maana Potifa aliamini kwamba Mike ndiye huyu anayechezesha mchezo mzima. Muda huo akiwa hana hata wasiwasi, na huku akiwa kashika bastola mkononi, alitoka kule chumbani mpaka sebuleni. Usitikisike wala kusogeza mguu wako kijana, upo chini ya ulinzi. Nyanyua mikono juu, mikono juu. Potifa akiwa haelewi, mara alizungukwa na wanajeshi kama watano hivi na kunyoshoa bunduki, na tena bunduki zote zilikuwa zimemlenga kichwa kiasi kwamba akitikisika tu basi ubongo hana, anamalizwa. Weka silaha chini na usonge hatua tatu mbele. Na hiyo ilikuwepo ni amri iliyomtaka Potifa kuweka bastola chini. Na kweli Potifa alifanya kama alivyoambiwa na alisogea mbele kidogo. Kuna afande bwana alikuwa amejichanganya na ile kuinama ili kusudi aokote bastola alikuwa ameweka chini Potifa. Kijana Potifa aliruka teke la nyuma na kubinjuka sarakasi juu kwa juu. Wala wanajeshi walirusha risasi na walimkosa. Potifa alitua chini na kubonyea chini kidogo, na kisha aliokota bunduki yule mtu alipigwa teke. Kijana Potifa alikuwa mwepesi mpaka wale wanajeshi walikuwa na shangaa. Ndani ya dakika tatu Wale wanajeshi wote walitwangwa risasi na kupoteza maisha. Potifa kitu alichokifanya, alizichukua zile maiti na kwenda kuzificha moja ya chumba fulani hivi, na kisha akawa amesafisha vizuri. Baada ya hapo aliamua kuanza kurudi katika chumba chake cha maficho ili apige mahesabu upya, manake aliona ni hatari kuliko hata alivyokuwa anachukulia. Masaa yalizidi kusogea, palipambazuka na hatimaye ikafika mchana. Wale wanajeshi wengine walirudi pale kuja kuuliza, wawaulize wenzao kama bado Potifa hajarudi nyumbani kwake ama la. Pale ndani palikuwa kimya, palikuwa pana mtu hata mmoja. Wanajeshi walioachwa pale hawakuonekana ni wapi wameelekea, na hakuna ambaye aliamini kwamba wanaweza kabisa kuwa wameuawa eti kiurahisi kiasi hicho na mtu mmoja tu. Wao walihisi kwamba huenda kuna sehemu wameelekea. Oh, ase pumbavu wapuzi hawa. Yaani wanapewa kazi alafu wanaondoka ondoka tu. Sasa wengine bakieni hapa, na wakirudi waambie waje kambini, wana adhabu ya kujibu. Yalikuwa ni maneno ya kiongozi aliyekuwa anaongoza au anayeongoza jeshi lile. Jeshi ambalo naweza nikasema ni jeshi maalumu ambalo lilikuwa limepewa kazi ya kumsaka Potifa. Masaa yalisogea na hatimaye ilifika majira saa 3 za usiku. Wale wanajeshi walioachwa pale, wao waliona kabisa kitakachotakiwa hapa ni kucheza kadi tu, yaani wacheze karata. Basi bwana, waliweka silaha zao pembeni na kuanza kucheza kadi karata 2-3. Potifa alitoka kimya kimya kule chumbani alipokuwa amechungulia. Aliona wale askari wamekaa pale sebuleni wanacheza karata tu. Oya, nipe mavi, lamba kisu. Kopa. Kudadadeki. Hapa mimi lazima niwashe nyente hapa. Nipe mavi. Kula viwili. Ah, wewe huwezi kunilambisha viwili wewe. Kula vitano hapa jokeri. Kadi. Kadi. Makalio ya shangazi yako. Potifa muda huo alitoka kwa kasi kweli kweli kama upepo. Yaani kabla hawajashika silaha zao, Potifa alikwisha kuwaweka chini ya ulinzi. Visu vilipita kwenye shingo zao ndani ya sekunde 10. Wote walikuwa hapo chini wamekwisha kumalizwa. Kama faida, Potifa aliwaficha kule kule alikowaficha wengine. Akawa amesafisha na kutoa damu zote pale sebuleni. Baada ya hapo alijiandaa vizuri na kujipanga, na kisha usiku ule ule alitoka maeneo yale, na huku akiwa kabisa akakusudia kwenda kumsaka Mike popote pale alipo. Na alikuwa anajua maeneo gani ni ya kumsakia Mike. Sasa msikilizaji, upande wa Mike naye alikuwa anajiamini na kujiachia baada ya kuona Potifa katangazwa kwamba ni gaidi anayetafutwa. Mike alikuwa anaamini kwamba Potifa hawezi kujitokeza. Kwa hiyo basi kwenye ile nyumba ya Potifa, yeye ndo alikuwa anajimwamba fai akiwa na mpenzi wake huyo, yaani walikuwa wanajiachia vilivyo. Na muda huo msikilizaji, walikuwa ni usiku majira saa 5. Baada ya wawili hao wapendanao kumaliza mechi yao, wanasweta, wanafutana jasho, wanasifiana mahaba. Mike alihisi kama kuna mtu anatembea tembea sebuleni na kugonga vitu. Sasa muda huu akiwa na kiwewe na huku mapigo akiwa na mwenda spidi, alianza kutoka taratibu chumbani akiwa na bukta tu. Mwanaume alifika katika korido na kuanza kunyata na huku akiwa anataka akachungulia sebuleni kwamba kuna nini. Huwezi kujifanya mjanja na kujificha kwenye nyumba ambayo hujui ilijengwaje jengwaje. Mike, naomba uwe mpole. Mwite na huyo kikaragosi chako, kidem chako hicho huko chumbani. Unanielewa? Mwite. Mike akiwa anatembea kwa kunyata, alisikia sauti ya Potifa.
Alipopiga macho mbele alimwona Potifa kaegemea ukuta na hana hata wasiwasi. Do kudadadeki. Napo ndipo Mike alianza kupiga sala zake za mwisho, sala za kila rangi. Kwanza alikimbilia chumbani kwake, alifunga mlango haraka haraka na alichukua simu yake ili kupiga kwa ajili ya kuomba msaada. Waswahili husema siku ya kufanyane miti yote huvunjika ama miti yote huteleza. Mike alijaribu kupiga simu kwa Deo, lakini kutokana na kwamba ulikuwa ni usiku wa manane, simu haikupokelewa. Mike alimpigia simu Afande Muro, simu yake wala haikupatikana. Muda huo Potifa alikuwa anapambana tu kuvunja kitasa cha mlango. Kwa bahati alibahatika akavunja kitasa na kuzama mule ndani. Na muda huo huo Mike alikuwa ndo kapiga simu kwa afande mwingine na simu ilikuwa imepokelewa. Sasa ile kutokana na kiteta ambacho Mike alikuwa nacho, alishindwa kuongea chochote mpaka afande alikata simu. Na yuni baada ya kuona mtu hazungumzi chochote, yaani ni kama kapiga simu anaanza oh, yo, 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 hata mimi nakukatia simu, pumbavu wewe. Mike, kabla sijakutwanga risasi, naomba nyanyuka wewe na mpenzi wako, ongoza mpaka kwenye gari. Narudia bwana Mike, kabla mimi sijakutwanga risasi na kuomba nyanyuka wewe na mpenzi wako, ongoza mpaka kwenye gari langu pale nje. Potifa akiwa anazungumza kwa hasira, lakini akiwa anazungumza pasipokuwa na wasiwasi. Mike alionekana kuleta ubishi, na huku yule mpenzi wake akionekana anapiga simu polisi kisirisiri. Potifa alikuwa hakopeshi, alimtwanga yule binti risasi ya mguu pasipo huruma. Sasa kilio alichokitoa yule binti kilimfanya Mike ajikojolee pale pale, alitoa haja ndogo. Lo, Mike aliongoza mpaka kwenye gari, na huku akiwa anakimbia, manake alikiona kifo kipo mbele yake. Yule mpenzi wake na Mike aliachwa mule mule ndani akiwa kazimia, na aliachiwa simu yake kabisa ili akiamka apige simu kuomba msaada. Na Potifa alikuwa na karoka ujasiri. Mike, ongoza mwenye mpaka nyumbani kwa huyo Deo. Sitaki kona kona, la sivyo na kutwanga mara moja risasi. Baada ya kufika kwenye gari, Potifa alitoa amri, na kijana Mike alikuwa hajawahi kabisa kumwona Potifa akiwa amekasirika kiasi kile. Mike alikuwa hana ujanja, aliendesha gari mpaka nyumbani kwa Deo. Ulikuwa ni mjengo wa kitajiri ambao mataa alikuwa anamulika kila sehemu, yaani palikuwa ni kama mchana hivi. Sasa ulinzi ulikuwa kila kona, naweza nikasema ni mfano wa ikulu. Sasa baada ya Potifa kupajua nyumbani kwa Deo, alimzimisha Mike ndani ya gari. Baada ya hapo alishuka mwenyewe na kwenda kugonga geti la mjengo ule. Japokuwa ilikuwa ni majira saa 6 za usiku. Eti walinzi wa pale getini, kwa sababu walikuwa wanajiamini, wala hawakuogopa kufungua mlango, wakafungua. Sasa kitendo cha kufungua tu mlango, walinzi wale wawili wa getini walikuwa hawana bahati. Potifa alipita na vichwa vyao kwa kutumia kisu chake ambacho kilikuwepo kina makali kuliko kawaida. Yaani Potifa unaweza kumfananisha na Rambo ukasema Rambo bado. Ukaja kwa mtu mwingine kina Arnold Schwarzenegger ukasema bado. Kwa kina Jackie Chan bado. Bruce Lee sasa utaenda wapi? Potifa alikuwa hatari. Sasa walinzi wengine walishtuka na kuanza kurusha risasi ovyo ovyo. Potifa kwenye shabaha alikuwa yupo vizuri mno. Alifyatua risasi 6 dabo na askari 6 walidondoka pale pale chini. Yaani kila mmoja ilimpata mhusika. Muda huo tajiri Deo alikuwa yupo ndani. Alikuja kushtuka kusikia risasi zikiunguruma nje. Na kutokana na ulinzi ambao bwana huyo alikuwa nao, Alikuwa anajiamini mno, wala kuona kama kuna haja ya kupiga simu eti kuomba msaada. Dakika 10 nyingi, msikilizaji, Potifa alikuwa kawalaza chini askari wote ambao walikuwa wanamlinda tajiri Deo. Mr. Deo baada ya kuona kumekuwa kuna ukimya, ilibidi atoke ili kuona ni mtu gani alikuwa anasumbuana na walinzi wake. Sasa kabla hajatoka, alivyokuwa anafungua tu mlango alikutana kijana Potifa akiwa amejaa damu mwili mzima. Nisikilize, usipoonesha ushirikiano ndugu yangu leo nakuwa. Deo aliwekewa bastola kichwani na alirudishwa ndani na kwenda kukalishwa katika kiti. Potifa kitu alichokifanya, alifyatua risasi mbili juu ili kama kuna mtu yoyote yupo chumbani atoke. Ni kweli dakika 3 nyingi, watoto wawili wa Mr. Deo, mke wake pamoja na wadada wawili wa kazi walitoka nje ili kuja kuona kuna kitu gani. Pale pale Potifa aliwaweka chini ya ulinzi. Mr. Deo, mimi sicheki na kima yoyote yule. Yaani sicheki na yoyote. Na kabla sijamwaga damu, naomba niambie wadogo zangu uliwapeleka wapi? Na wewe unashirikiana na nani katika uhalifu wako? Ebana, sicheki. Niambie, nijibu maswali yangu hayo niliyokuuliza. Fanya haraka.
Yaani kwa kukuonea huruma, naona ni bora ukimbie tu hii nchi dogo, kwa sababu unachokitafuta hauwezi kukipata. Alafu kuhusu sijui hao wadogo zako sijui kina nani, mimi sijui lolote.
Mr. Deo eti kwa kujiamini alitoa majibu ambayo yalizidi kutunisha hasira za Potifa. Kijana Potifa alimwangalia mheshimiwa huyo kwa hasira, na kisha ile bastola yake alinyoosha kwa mtoto wake wa mwisho ambaye alikuwa ni binti. Bila shaka huyu ni mtoto wako. Sasa ili ujue nipo serious namuua huyu mtoto asiyekuwa na hatia kwa ajili yako. Unanielewa? Potifa akiwa na sigina meno kwa hasira aliongea hivyo, japokuwa Deo alipata hofu, lakini alikuwa na imani kwamba Potifa hawezi kumuua mtoto wake.
Kijana, naona unazidi kujiongezea matatizo, tafadhali usifanye huo upuzi wako hapa, manake utajutia sana maisha yako yote baba.
Nisikilize. Mimi nataka nijutie, Mr. Deo. Niyajutie hayo maisha yangu yote. Potifa alizungumza kwa msisitizo. Baada ya hapo alimfyatulia yule mtoto risasi ya kichwa. Pale pale mtoto wa miaka kama 7 alidondoka chini kwa kufariki. Mke wake na Mr. Deo alipandwa na wazimu kuona binti yake ameuawa. Hivyo basi alinyanyuka ili amfuate Potifa eti pale alipokuwa amesimama, na hiyo ni kwa ajili ya kumkabili. Sasa bila ya huruma, mama huyo alipigwa risasi ya mguu. Alijikuta yupo chini akiwa anajitutumua, alifyaturua risasi ya bega. Pale pale mama yule alizimia. Mr. Deo mwili mzima ulikuwa unatetemeka. Haja ndogo ilikuwa inakaribia kumtoka. Wale wadada wa kazi na mtoto mkubwa wa Mr. Deo ambaye alikuwa na miaka kama 12 walikuwa wamelala chini, na huku akiwa ameachia haja zote kwa pressure.
Kijana, tafadhali usifanye lolote, na kuomba bwana, tafadhali.
Mr. Deo alianza kujitetea hivyo na huku akipiga magoti. Potifa baada ya kuona sasa Jamaa amekwisha kulainika. Ile bastola yake alinyanyua juu na kumnyoshia mtoto wake mwingine wa Mr. Deo. Na huyo ndiye alikuwa mtoto kidume ambaye naweza nikasema kwamba Mr. Deo ndo alikuwa anampenda kuliko kawaida. Yaani alikuwa ni mtoto ambaye haumwambii kitu Mr. Deo. Mr. Deo, mimi sio ndugu yako. Kwa hiyo sina huruma na wewe. Hebu nakuomba niambie kitu kimoja kuhusu biashara yenu. Unashirikiana na nani? Wadogo zangu uliwapeleka wapi? Nahitaji nijue tu hivyo vitu viwili. Mambo mengine mimi sitaki kabisa kukufuatilia. Mr. Deo muda ule alikuwa akishuhudia bastola ikiwa katika kichwa cha mtoto wake. Mtoto ampendaye wa kiume alikuwa hana ujanja hata kidogo. Na hapo ndipo alipoanza kuropoka kila kitu, mpaka viongozi anaoshirikiana nao aliwataja. Basi kuhusu wadogo zako mimi sijui, manake Mr. Puka alipoleta kwangu, nilipowasiliana na waziri alisema wale mabinti ana wahitaji. Kiufupi yeye ndo anajua kama wapo hai ama la. Mimi sielewi lolote ndugu yangu. Sikiliza. Na tena unisikilize kwa makini Deo. Mimi naondoka na mwanao. Ukifanya ujinga wowote nitakurudishia akiwa marehemu na hutanifanya kitu chochote. Lakini ukitii kila nitakachokuambia, mtoto wako atarudi na tena akiwa hai na tena afya tele. Ufuate kila ninachokuambia. Unanielewa? Potifa alitia mkwara wa maana. Baada hapo alimchukua mtoto wa Mr. Deo na kisha kuondoka naye. Sasa akiwa na yule mtoto Potifa alitoka naye mpaka nje. Alienda mpaka sehemu ambayo alikuwa ameacha gari. Alimkuta kijana Mike bado akiwa amezimia. Hivyo basi Potifa alimshusha kwenye gari na kumlaza pale chini Mike. Baada ya hapo Potifa aliliondoa gari kwa spidi kweli kweli. Msikilizaji, upande wa pili nao, huku alipokuwa ameachwa mpenzi wa Mike akiwa amezimia, baada ya kuzinduka alipiga simu kituoni na askari walikuwa wamekuja mpaka pale nyumbani. Baada ya binti yule kusimulia kila kitu mtaani, kila kona, kwa usiku ule askari walizagaa. Na huku nyumbani kwa Deo, naye mwenyewe baada ya kuponea chupuchupu kuuawa, alikamata simu na kupigia wakubwa zake anaoshirikiana nao. Potifa baada ya kutoka pale nyumbani kwa Deo, safari yake ilienda kuishia katika nyumba yake ya maficho. Manake hiyo ndo sehemu pekee aliyokuwa anaiamini kabisa kwamba hawezi kukamatwa na mtu yoyote. Na yule mtoto aliyemteka alikuwa kamzimisha. Basi bwana, siku hiyo msikilizaji ilipita. Palipokucha vyombo vya habari, taarifa zilizagaa kila sehemu kwamba Potifa kasababisha vifo kadhaa, ukianzia kwa walinzi wa Deo, mtoto wake, lakini pia kajeruhi baadhi ya watu. Deo alikuwa anahojiwa na vyombo vya habari na alikuwa akitiririsha machozi kwa muda ule kila anapokumbuka tukio. Mike naye mwenyewe alijitokeza kuelezea jinsi Potifa alivyokuwa hatari kwa jamii. Na muda huo Potifa alikuwa bize katika chimbo lake na tena akiwa anafuatilia habari zilizokuwa zinaendelea huko mtaani. Wakati Mr. Deo anazidi kutoa ufafanuzi mbele ya vyombo vya habari, mara kuna ujumbe uliingia katika simu yake. Ukitaka mtoto wako awe salama, kanusha yote yanayoendelea. Naambia umma wote, yani taarifu umma wote, jamii nzima kwamba Mimi sihusiki na sio muuaji. Kanusha yote. Oh, hiyo ndio SMS ama ujumbe ambao Mr. Deo aliupokea katika simu yake. Na kwa kuwa Deo alikuwa ashajua kwamba Potifa ni mtu ambaye hakwepeshi, pale pale alianza kuongea uongo. Alikanusha kila kitu kilichokuwa kinamhusu Potifa na alimpamba Potifa kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Oh, Mike muda huo alikuwa anashangaa tu Mr. Deo alivyokuwa anamtetea kijana Potifa, wakati yeye alikuwa na uhakika kwamba Potifa ndo mhusika mwenyewe. Mike alijaribu kutoa ufafanuzi kwamba huenda Deo katishiwa kuuawa, lakini Deo alikana kata kata kwamba kuna usalama. Masaa nayo alizidi kusogea. Baada tu ya Deo kutoka pale, alienda kuweka kikao na kundi lake lote, akiwemo waziri ambaye alikuwa anashirikiana nao. Jamani, kama nilivyoeleza, asiyekuweni makini na huyu dogo anaweza akaja hata huko majumbani kwenu, manake anatisha kama radi na muda wowote ule anasanuka. Ase jamani, hata mimi mwenyewe muda huu sijui hali ya mwanangu ikoje. Na hayo yalikuwa ni maelezo mafupi ya Deo. Basi bwana wakubwa hao walimthibitisha Deo kwamba lazima huyo kijana atakamatwa na kisha kuuawa kifo cha kikatili. Hatimaye ilifika majira saa 3 za usiku. Upande wa huku kwa Potifa akionekana kabisa akichukua kichupa kidogo na bomba la sindano. Potifa alikuwa na viboksi vya kila dawa na kila sumu kwenye kile kichumba chake cha siri. Baada ya hapo kuchukua kile kichupa, alitoka nacho kuelekea katika moja ya hoteli. Na kwa namna alivyokuwa kanyoosha kuelekea pale hotelini, ilikuwa ni dhahiri kwamba kuna mtu alikuwa anampa taarifa. Ndani ya hoteli hiyo, kwenye moja ya chumba alionekana kijana Mike akiwa kajilaza na huku akiwa na chati na demu wake ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kalazwa hospitali. Mike akiwa anaendelea kuchati, mara alisikia mlango ukiwa unagongwa. Basi bwana, akiwa hana ili wala lile wala wasiwasi, naye alifahamu kwamba yule ni mhudumu tu wa pale hotelini. Lakini alipofungua tu mlango, alishtuka kumwona Potifa akiwa ameganda mlangoni. Oh, Mike nusura apige kelele. Lakini Potifa alimnyosha bastola na kisha kumwambia akae kimya. Mike akiwa anazubana huku mwili wake mzima ukiwa unatetemeka, alimwona Potifa akitoa bomba la sindano pamoja na kichupa. Baada ya hapo, alivuta ile dawa iliyokuwa ndani ya kichupa kile. Mike, Mike, nilikuwa na kuamini sana ndugu yangu kupita kiasi, lakini naona uaminifu wangu kwako umekuwa tatizo. Sasa na kuchoma hii sumu, yaani sikwepeshi, nazungumza dhahiri, na kuchoma hii sumu na dawa hii ambayo ni sumu, mimi ndo ninayo peke yangu. Na ili uendelee kuwa hai ni lazima kila mwisho wa mwezi uje upewe dozi kwangu mimi, la sivyo hauna maisha yoyote. Na ukiropoka tu lolote, basi hesabu umekufa. Na yote uliyosema kuhusu mimi uende ukakanushe mwenyewe, ukakanushe mwenyewe kwa jamii. Na kuchoma hii dawa, tiba ninayo mimi, utanitafuta.
lakini kwa sharti ukakanushe yale yote uliyoyasema. Fedhuli mkubwa wewe. Oh, Mike mwili mzima ulianza kumtetemeka na haja zilianza kumtoka sivyo kawaida. Na bila kujiuliza, Potifa alimdunga Mike sindano na kuondoka zake, na huku akimwacha Mike akiwa kazimia kwa maumivu ya ile dawa yaliyokuwa akipita ndani ya mwili wake. Usiku ule ule Potifa alikuwa hataki kabisa kulaza damu. Alikuwa kashapeleleza na kajua nyumbani kwa waziri ambaye ndo alikuwa anampa kiburi Mr. Deo. Lakini si kwa waziri tu peke yake, mpaka kwa wapuzi wengine wote. Japokuwa palikuwa pana ulinzi wa kutosha wa askari, yaani walikuwa ni wengi kama mvua, lakini Potifa alijiapiza kwamba ni lazima azame ndani. Siku hiyo alikuwa anafanya maajabu ambayo hata walinzi walikuwa wanabaki wanashikwa na bumbuazi badala ya kupigana. Potifa alikuwa anatumia kisu, lakini zaidi ya walinzi 20 ambao walikuwa hapo pale nje kwa waziri aliwamaliza na kuwadondosha chini wote. Bahati mbaya au nzuri, siku hiyo waziri alikuwa amesafiri, alikuwa hajalala pale nyumbani. Potifa kama kawaida, baada ya kuzama ndani na kuona mule ndani kupo kimya, alipiga risasi juu na kuwataka wote waliopo vyumbani watoke nje, yaani sio nje, watoke sebuleni. Na hapo alizungumza kwamba watoke nje kabla hajalipua jengo zima. Kiukweli msikilizaji, hakuna mtu yoyote katika huu uso wa dunia anayependa kifo na kukitamani. Maana watu walitoka kwa kukurupuka vyumbani humo na kuja kukusanyika pale sehemu moja sebuleni. Potifa alibaki ametumbua macho, na hiyo ni baada ya kumwona mdogo wake Melita, naye ni miongoni mwa wale waliokuja pale sebuleni. Waliokuwa wametoka pale alikuwepo mke wa waziri, mtoto wake mmoja pamoja na wadada wa kazi kama watatu hivi. Miongoni mwao akiwemo Melita mdogo wake. Kwanza Melita naye baada ya kumwona kaka yake Potifa alimkimbilia na huku akiwa anatokwa na machozi. Na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba maisha anayoishi pale yalikuwa sio kabisa mazuri. Basi bwana Potifa baada ya kumkosa waziri, kitu alichokifanya alimchukua mtoto wa waziri na kuondoka naye. Lakini pia alimchukua mdogo wake Melita na kuondoka naye mpaka eneo lake la maficho. Na siku hiyo msikilizaji, Melita alimsimulia kaka yake kila kitu, jinsi ambavyo alikuwa anateswa mule ndani. Yaani alikuwa kama mtumwa wa ngono na waziri yule. Na kwa maelezo ya Melita ni kwamba Felita ambaye ndio pacha wake alikuwa kauawa, na hiyo ni baada ya kukataa kuwa mtumwa wa ngono wa waziri yule. Oh. Ase, pole sana Melita mdogo wangu. Mr. Puka yule ni mpuzi sana sana. Yaani alimaliza mama yangu kushirikiana na madaktari na huku nikiwa nashuhudia kwa macho yangu. Akaona haitoshi, akauza mali zetu, alafu akaua wale wazee walionunua zile nyumba na akawauza na nyinyi pia. Na kwa aibu saizi tena alirudi na familia yake nzima mpaka pale katika zile nyumba alizokuwa ameuzia watu. Mpaka muda huu wanaishi kwenye ile ile nyumba ambayo waliuza.
Oh, Mr. Puka. Sasa nasemaje? Melita mdogo wangu, jiandae kesho. Kesho yule bwana anaenda kukuzia ile nyumba na tena pasipo malipo yoyote, na anaenda kushuhudia kwa macho yake anawapenda wanaenda kufa. Labda sio mimi Potifa. Jiandae Melita, kesho zamu yako. Baada ya Potifa kusimuliwa hayo, Asi alipata hasira na aliona ni muda mwafaka kwenda kumfanyia kitu kibaya baba yake mkubwa na Melita, ili ajifunze asije kurudia, hata kama akifa asije kurudia huko atakapoenda. Msikilizaji, siku hiyo ilipita na huko vyombo vya habari vikiripoti kupotea kwa mtoto wa waziri. Majeshi yalimsaka Potifa kila kona mpaka kwenye yale maficho yake, lakini walimkosa kabisa. Potifa baada ya kuona itakuwa ni ngumu kwa yeye kuendelea kukaa na wale watoto wawili aliokuwa amewateka, kitu alichokifanya aliwapiga sindano za sumu. Ilikuwa ni sumu ambayo Potifa alikuwa kaachiwa na Mr. Joker, na ilikuwa ni sumu ambayo dawa yake pamoja na kinga yake alikuwa nayo Potifa peke yake. Hakuna mtu yoyote yule atakayeipata ile kinga, wala tiba wala dawa. Na hata Potifa alikuwa hajui ilitengenezwa vipi ile dawa na ilitengenezwa wapi, lakini yeye alikuwa shaitunza ndani tu. Basi bwana Potifa baada ya kuwachoma zile sumu aliwaachia ili waende majumbani kwao. Na kweli baada ya masaa machache taarifa zikasambaa kwamba mtoto wa waziri kapatikana na tena akiwa hai. Oh, siku hiyo ilipita tena, na ikiwa ni siku nyingine usiku, Potifa akiwa na mdogo wake Melita walivamia nyumbani kwa Mr. Puka ambaye ni baba yake mkubwa na Melita. Na ulikuwa ni muda ambao familia nzima ilikuwa imekaa kupata chakula. Mr. Puka akiwa ameketi na familia yake na wengine wakiwa dada zake, wengine watoto na ndugu wengine. Kwa pamoja walishangaa kumwona Potifa akiwa na mdogo wake Melita wanatazama mule ndani. Kwanza Potifa baada ya kufika tu, kabla hata salamu, alimtwanga Mr. Puka risasi ya mguu, ili mradi tu kumpatia wenge na kuwatisha wengine. Mr. Puka, sina muda wa kuchelewa wala wa kuchelewesha hili jambo. Kwa hiyo nakuomba dokumenti zote za nyumba. Sio nyumba, ni nyumba hii na mali zote zilizomo hapa nyumbani. Lakini pia jirekodi video wewe mwenyewe ukiwa unaeleza kila kitu jinsi ulivyokuwa umekidhulumu. Narudia, jirekodi video wewe mwenyewe ukiwa unaelezea kila kitu kwa jinsi ulivyodhulumu, ulivyoua wazazi wangu mimi, kila kitu elezea Mr. Puka. La sivyo Mr. Puka, nitalamba damu yako. Fanya haraka, changamka wewe. Changamka. Yaani Potifa alikuwa anataka Mr. Puka aelezee kila kitu kwamba yeye ndiye aliyemuua Mr. Zeno ambaye ni mdogo wake, lakini pia akamuua mama yake Potifa mwenyewe kwa mikono yake. Yaani kiufupi kwamba Potifa alikuwa anataka bwana huyo kesi yote aibebe yeye mwenyewe, ihamie upande wake. Basi bwana Mr. Puka alionekana kutetemeka na huku akiwa hayuko tayari kufanya kile kitu alichoambiwa na Potifa.
Potifa, ili kuonyesha yuko serious, alionyesha mfano, alimtwanga mtoto mmoja wa Mr. Puka risasi ya kichwa. Yaani Potifa alikuwa kama kachanganyikiwa, mpaka mdogo wake Melita alianza kumwogopa kaka mtu. Mr. Puka akiwa anachechemea alikimbia kwenda kuleta nyaraka zote. Yaani alileta hata ambazo hakuambiwa. Na alijirekodi kabisa kwamba mali zote anazikabidhi kwa Melita, kwa sababu ni mali za wazazi wake na yeye ndiye aliyewaua wazazi wake ili kumiliki mali zote hizo. Alikiri kila kitu. Hata kama kuna kitu kilikuwa kina uongo, lakini alisema kwamba ndio yeye aliyefanya. Okay, Mr. Puka, hilo la kwanza tumelimaliza. Naomba utoe maelezo kwamba wewe mwenyewe Mr. Puka ndiye uliyewaua wale wazee ambao walikuwa wanaishi hapa, na baada ya hapo ukawaua vijana ambao ulikuwa umewatuma. Changamka Mr. Puka. Potifa akiwa serious alimpatia maneno mengine ya kujirekodi. Mr. Puka alitaka kuleta za kuleta eti agome, lakini alipomwona Potifa amenyosha basto lake kumwelekea mtoto wake mwingine, ilibidi aropoke kila kitu tena kwa kujirekodi. Oh, mimi ndiye niliua, sijui ni nini, pumbavu wewe. Baada ya Mr. Puka kujirekodi kila kitu na kukabidhi nyaraka zote, Potifa pasipo huruma, akiwa nakumbuka jinsi alivyoona mama yake ananyongwa na huyu huyu Mr. Puka, lo, alimtwanga risasi ya kichwa Mr. Puka pale pale, na huku wanafamilia wote wakiwa wanashuhudia, waliona kila kitu kilichokuwa kinatokea. Sasa kama kuna mtu mwingine anataka kufa, atoe siri kwamba mimi ndo nimefanya haya mauaji, la sivyo wote mtakufa, manake wote mna madhambi ya aina moja. Nije nione yoyote kati yenu anazungumza kwamba mimi Potifa ndo nimefanya unyama kama huu. Potea hapa. Baada ya hapo, Potifa alitoa kichupa cha sumu na kuwachoma wanafamilia wote ambao walikuwa pale. Nisikilizeni, hii sumu tiba yake ninayo mimi tu peke yake. Hivyo basi mkileta midomo kale kamdomo kamdomo, basi wote mtakufa. Mkalaze vikalio vyenu katika kaburi, lakini mkiwa watulivu, hii nyumba mtaendelea kuishi na sitawafuatilia tena. Kamdomo kamdomo, ole wenu. Baada ya Potifa kuwachoma sindano na kisha kuzungumza hayo maneno, alipoachia hiyo kauli, aliondoka zake akiwa na Melita mdogo wake. Kiukweli, wanafamilia wa Mr. Puka walibaki wakiweweseka kwa uoga. Yani walikuwa wanaangaliana na huku midomo yao ikiwa mizito, yani kila mtu alikuwa haelewi azungumze kitu gani. Na hapo alikwisha kuambiwa kamdomo wewe kamdomo. Siku hiyo ilipita, familia Mr. Puka ilitangaza kwamba pale nyumbani kwa majambazi walivamia na kuua watu wawili, yani Mr. Puka mwenyewe na mtoto wake mmoja. Hakuna mtu aliyeshtukia kwamba huenda ni Potifa aliyefanya hivyo, na walichunga kale kamdomo kweli, hawakusema kwamba Potifa kasababisha maangamizi hapa. Sasa upande wa huku kwa waziri, Na hiyo ni baada ya mtoto wake kurudi. Alimpeleka hospitali na kuchunguzwa, na ilikuja kugundulika kwamba mtoto wake ana sumu kali mwilini mwake. Sumu hiyo madaktari walishindwa kuitambua ni sumu ya namna gani. Kipindi hicho askari walikuwa wameongezwa mtaani kumsaka Potifa, na waziri huyo ndo alikuwa anaratibu kila kitu ili Potifa akamatwe. Sasa na kwa kuwa mtoto wa waziri pamoja na Mr. Deo walikuwa wamepewa sumu ya namna moja, ilibidi eti kwa sababu walikuwa na pesa wafanye mpango wa kuwapeleka nchini India katika hospitali kubwa. Ni kweli taratibu zilifanyika na watu wale walisafirishwa mpaka huko India. Lakini wale watoto walikaa zaidi ya wiki mbili, na huku ikiwa bado haijajulikana ni sumu ya namna gani wamewekewa. Pamoja na kwamba ilikuwa ni hospitali kubwa na tena iliyokuwa inasifika, lakini tiba ilikosekana.
Aise ndugu zangu, hawa watoto ndani ya wiki hizi wasipopata tiba ya hiyo sumu, aise wanakufa, maanake mfumo wa upumuaji umeathirika kwa kiwango kikubwa. Kama mnasema kuna mtu ana tiba, basi kamwombeni huyo, ongeeni naye. Lakini kwa hali ilivyo, hata kama tiba itapatikana kwa hapa, ila tayari watoto wenu watakuwa wamefariki kwa hali inavyoonekana.
Na huo ulikuwa ni ushauri mzito kutoka kwa daktari ambao yule waziri pamoja na Mr. Deo walipewa kuhusiana na wale watoto wao. Kiukweli waziri alikuwa hoi na alikuwa amechoka kwelikweli. Alikuwa anaona mtoto wake mwili mzima umeanza kumbadilika na kuwa mwekundu, na huku hali ikiwa inazidi kuwa mbaya. Watoto wale walirudishwa nyumbani, na huku harakati za kumtafuta Potifa ili waweze kuzungumza naye zikiwa zinaendelea. Mike naye rafiki yake na Potifa msaliti, mwili wake ulianza kubadilika rangi na huku mapafu yakiwa na muuma mno, hasa katika kupumua. Yaani alikwisha kuanza kuona pumzi zinakata. Mpaka hapo Mike aliamini kwamba ile ni sumu hatari kweli kweli, kama Potifa alivyosema kabla ya kumdunga. Manake mwanzo Mike alikuwa kapuuza yale maneno ya Potifa, lakini sasa hivi ubaya ubwela. I say ubaya ubwela. Msikilizaji, siku zilizidi kusogea. Waziri pamoja na Mr. Deo walikuwa hawaelewi kitu. Potifa alikuwa patikani ni wapi alipo. Hali za watoto wao zilikuwa zinazidi kuwa mbaya. Siku hiyo waziri akiwa nyumbani kwake na huku akiwa anambembeleza mke wake kutokana na mawazo ya mtoto wake kuwa katika hali mbaya na kuzidi kufikiria hasa kufa. Mara kuna ujumbe uliingia katika simu yake. Kiongozi, safisha jina langu. Baada ya hapo nitakuletea ushahidi wa mtu anayehusika na kila kitu, na mimi sitawafuatilia tena. Huo ndio uhai pekee wa mwanao. Na huo ni ujumbe ambao waziri alikuwa ameupokea katika simu yake. Waziri yule alijaribu kupiga ile simu lakini haikupatikana. Muda ule ule waziri alipiga simu kwa katibu wake aitishe kikao na waandishi wa habari. Yaani alikuwa kachachawa, sio mchezo, sio kawaida. Baada ya waandishi wa habari kuitikia wito, waziri yule ambaye alikuwa anahusika na mambo ya ulinzi wa nchi nzima alianza kuelezea, na huku akiwa anampamba Potifa kwamba Potifa ase ni mtu safi, ni mali safi, ni mtu na nusu. Yaani Ili kumfurahisha Potifa asije akaleta balaa tena, waziri alidiriki kusema kwamba Potifa ni mtu ambaye huwaga wanamtumia katika masuala yao hasa kipelelezi, na aliwaahidi waandishi wa habari kumjua mtu huyo ambaye ni mhalifu wa yote. Nikimaanisha kwamba yani waziri akiwa katika conference aliwaahidi kwamba jamani, mtuhumiwa mtamjua. Oh, Potifa ni mtu safi, ndo tunamtumia kama mpelelezi na nini. Yani jamaa hana shida kabisa, ni mcheshi, hana roho mbaya, ni mtu na nusu, akifa ozi. Amepoa, amepoa Potifa. Ase siku hiyo ndo zilikuwepo taarifa za siku nzima. Yaani mitandao yote ilikuwa imechafuka picha za Potifa, wengine wakiwa wanamuona ni shujaa na wengine wakiwa wanamuona ni fala tu kama mafala wengine. Mara mpuzi yule kila siku alikuwa anapita pita hapa, tunavuta naye bangi, anajifanya kichaa na kumbe anatupeleleza makalio ya shangazi yake. Oh da mwanangu yule boya mimi nikimuona damu ashatajiwe ase. Watu walikuwa wanatoa mawazo na wengine wanasema kwamba
oh babu tulia, umwashe jiwe utamweza kweli yule? Yule ni kuruta baba, tena mwenye nyota zake kibao, yaani ule pale kazidi nyota zote za watu wengi. Oho, mtakuja kutolewa meno nyie yule. Ah, sio kichaa baba.
Yalikuwa ni maneno mengi ya wahuni, hasa wakiwa sehemu za vijiweni kwao na wakiwa naamini maneno ya waziri wao walivyokuwa wanazungumza. Msikilizaji, siku hiyo ilipita ikiwa ni asubuhi na mapema pale getini kwa waziri kuna kiboksi kilikutwa. Baada ya kupelekwa kwa waziri kutazama kwa ndani, ilikuwepo ni kichupa cha dawa fulani hivi, alafu kukiwa na karatasi ya maelezo. Lakini pia kulikuwa kuna memory card ambayo baada tu ya waziri kuitazama, kulikuwa kuna video za Mr. Puka akiwa anakiri kila kitu, kufanya madhambi yote yale. Yaani alikiri yote yeye amehusika na kuyafanya. Lo, Mr. Puka. Yale maelezo yalisomeka. Hiyo ni dawa inayokaa mwilini kwa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo itahitajika dawa nyingine. Kama utakuwa mwaminifu na nikaja kujiridhisha na hilo, nitakupatia dawa ya kutibu moja kwa moja tatizo hilo la mtoto wako la sumu. Kwa saizi sikuamini kwanza. Nitakapojiridhisha nitakupatia tiba ya moja kwa moja. Potifa. Ase huyu bwana alikuwa kauzo. Yaani karatasi hiyo ilikutwa mule mule. Haya ndio alikuwa maelezo yake yaliyokuwa nasomeka hivyo. Sio eti kwamba utaandikiwa utumie moja mara mbili au kwa kuto utumie mara tatu, hapana. Kijana, tumia, itakaa mwezi mmoja. Nikijiridhisha na wewe nitakupa dawa moja kwa moja. Leo sio eti kutwa mara mbili, kutwa mara tatu. Daktari bibi yako huyo, eh? Basi bwana, waziri yule baada ya kumchoma ile dawa mtoto wake, ni kweli alionekana kurudiwa na hali yake ya kawaida, hata ile rangi ya wekundu ilipotea. Sasa upande wa Deo ambaye ni tajiri Mr. Deo, naye alipokea dawa kama alivyopokea waziri yule na kupewa maelekezo yale yale. Sasa upande wa msaliti ambaye ni rafiki wa karibu wa zamani wa Potifa, huyu si mwingine bali ni Mike. Yeye ndo alikuwa na hali mbaya zaidi, yaani alikuwa anajiona anaenda kufa. Dawa alikuwa hajaletwa na Potifa, na alikuwa Potifa hataki kabisa kumpatia Mike dawa, na hiyo ilitokana na ubishi wa Mike.
Manake pamoja na kuchomwa ile sindano na kupewa onyo, lakini Mike bado aliendelea kumchafua Potifa mitandaoni. Wiki moja ilipita, Mike akiwa anaishi na mpenzi wake kwenye ile ile nyumba ya Potifa nyingine. Oh, Mike alipoteza maisha kwa kushindwa kumfuata Potifa na kumwomba msamaha, apewe dawa, atibiwe. Lakini pia kwa woga ambao yule mpenzi wa Mike alikuwa nao, wala kudiriki kutoa hata siri kwamba Mike amefariki kwa sumu ya Potifa. Yaani alipokufa alizikwa kikawaida. Lakini pia bahati nzuri, Mike pale mjini hakuwa na ndugu wa kufuatilia hata kifo chake. Yaani lisha imeisha. Siku zilizidi kusogea, na huko Potifa akiwa ashaacha kutafutwa. Awamu hii Potifa alikuwa na dhurula tu mitaani pasipo wasiwasi wowote. Japokuwa watu wengi walikuwa wanamuita afisa usalama, eti kwamba ni wale maofisa ambao mara awe kichaa, mara sijui ni nini, na kumbe ni wapelelezi. Basi bwana, waziri pamoja na Mr. Deo walikuwa wameweka adabu mikononi. Yaani Potifa walikuwa hawamgusi hata kidogo. Walikuwa wanasubiri watoto wao watibiwe ndipo eti walianzishe. Ile familia Mr. Puka wote walipewa dawa na kupona kabisa, na waliahidi kuwa kimya maisha yao yote. Hata pale waandishi wa habari walipoenda kuulizia kwamba yale aliyoyazungumza Mr. Puka eti ni kweli au si kweli, familia yote ilisema kweli. Walikubali kwamba ni kweli Mr. Puka yeye ndio amehusika. Kwa hiyo basi Potifa alionekana hana hatia yoyote wala hana makosa yoyote. Mwezi mmoja ulikatika. Potifa baada ya kuona waziri na Mr. Deo wamekuwa wapole na watulivu, aliwapatia dawa za kutibia lile tatizo la watoto wao. Baada ya Potifa kutoa tu dawa, hapo ndipo kisanga kingine kilianza. Maana Potifa alianza kusakwa kimya kimya, na tena na magaidi waliokodiwa kutoka nje za nchi. Waziri yule pamoja na Mr. Deo eti walikuwa hawajakubali kujambishwa na mtoto mdogo kama Potifa. Yaani walihitaji kulipiza kisasi. Kiukweli naweza nikasema kwamba Potifa alikuwa aishi kwa amani. Yaani alikuwa na windo isivyo kawaida. Sasa kitu alichokiamua Potifa, mali zake zote ambazo alikuwa nazo aliamua kuziuza. Yaani kila kitu alikiuza. Baada ya kupata pesa, na kwa kuwa kwa kipindi hicho alikuwa ni raia safi ambaye hakuwa na hatia yoyote, alitafuta pasipoti kihalali kabisa. Baada ya hapo, yeye na mdogo wake Melita walitoroka kimya kimya nchini na kwenda kuishi nchi za magharibi. Na huku nyuma, waziri yule pamoja na Mr. Deo walijaribu sana kumsaka Potifa, lakini baada ya kugundua mtu huyo alikwisha kukimbia nchini, waliamua kuachana naye kabisa na kupotezea maisha mengine yaendelee kama kawaida. Oh, msikilizaji, mpaka hivi sasa huko Potifa anaishi vizuri, anaishi vizuri, ana familia, manake alikwisha kumua mzungu. Na mdogo wake Potifa kuitwa Melita ana familia yake, wana mabiashara, wanaishi vizuri huko magharibi, na sina hakika kwamba wanatamani tena kurudi huko. Tunawaambiaje hawa watu? Waendelee tu huko huko ama warudi? Eti huku kwetu kuna usalama, arudi au wabaki huko huko? Utaniambia kwa njia ya comment bwana. Na hayo ndo alikuwa mapito kijana wetu Potifa, ambaye maisha yake yote alihamishia huko na kuishi nchi za magharibi mpaka sasa akiwa anaishi huko. Ameamua.
Kwa hiyo sijui tushauriane, tumtumie comment hapa. Hebu tuandike comment nyingi nyingi kwamba wewe urudi ama endelee kubaki huko. Msikilizaji, naamini unapafahamu vizuri nchini kwetu. Je, tumwambie kweli arudi au abaki huko? Hebu niandikie comment yako bwana, manake tumefika tamati katika hii simulizi. Tumefika tamati katika hii simulizi inayoitwa Potifa, Kichaa Mwenye Siri Nzito. Mtunzi na mwandishi wa simulizi yetu anaitwa Fidelis Pianisti, mwenye namba za simu 07 52 50 29 14 au 06 25 38 09 14. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Tukutane katika simulizi zingine zijazo. Bye bye.